Siku ya leo pamoja na mafunzo mengine tumetoa mafunzo ya matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa shughuli za umwagiliaji unaojulikana kwa jina la IMIS, ambayo inakusanya taarifa mbalimbali kuhusiana na skimu, vyama vya wamwagiliaji, wakulima pamoja na mashamba yao, ambapo taarifa hizi zinahifadhiwa na kwenda kuchakatwa na kuisaidia serikali katika kuweka vipaumbele kutokana na taarifa inayozipata, kuweka vipaumbele vya uwekezaji katika miundombinu ya umwagiliaji, huduma za ugani pamoja na mbegu na mbolea pamoja na mambo mengine yanayohusiana na kilimo. Mfumo huu licha ya kuisaidia serikali kupanga vipaumbele vyake, lakini pia itasaidia uongozi wa skimu hizi kuweza kutatua migogoro mbalimbali ikiwemo ada za uchangiaji wa huduma za umwagiliaji, ambao kumekuwa na malalamiko ya kwamba wanatoa ada ambayo ni kubwa kuliko maeneo yao, kwa sababu mfumo huu pia utarekodi maeneo ambayo wakulima wanayo kwenye mashamba yao, kwa hiyo kutaepusha migogoro mingi ambayo inaendelea. Nitoe wito tu kwa wakulima wote nchini kutoa ushirikiano kwa maafisa wetu wanaokusanya hizi taarifa ili waweze kuingiza hizi taarifa kwa usahihi katika mfumo na ziweze kusaidia serikali pamoja na wakulima wenyewe katika kuendeleza hii sekta ya umwagiliaji.
Mimi ni miongoni mwa wakulima katika skimu ya Mahande na ni kiongozi katika unit yangu ya Simba. Lakini zaidi sana ninachukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwa kutupa tume ya umwagiliaji ambayo imetutembelea na kutuwezesha kuhusu kukusanya taarifa mbalimbali za umwagiliaji. Tumechukua picha nzuri sana katika umwagiliaji, tumeweza kupata njia ya kuweza kukusanya taarifa mbalimbali, na hizi taarifa pia tunazipeleka kwa wakulima wajifunze jinsi ya kuweza kuendesha kilimo chetu bila hasara. Na tunaamini kabisa kwamba haya yote tuliyoyapata hapa kweli wakulima watanufaika na wanaweza kuanzisha kilimo chenye busara, kilimo cha heshima ambayo kinaweza ikawasaidia katika kuinua uchumi wao kimaendeleo.
Jambo la kwanza, namshukuru sana Rais pamoja na serikali yake kwa kuweza kutuona sisi wana wakulima wa Mahande, kwa kuja kutuona kwamba tunafaa kuja kupewa mradi mkubwa kama ule. Na kikubwa zaidi ni kwamba tumejulishwa kwamba mradi wetu utajengwa kwa kiwango kikubwa na utaweza kusaidia kuondoa mafuriko na vilevile kuweza kumsaidia mkulima kuweza kulima kwa kupata tija zaidi ili kuboresha na kuongeza kilimo chake kutoka kwenye hali ya zamani ya gunia 15 hadi 20 kwa heka na hadi kufikia gunia 30.